Waanze kusaka wanafunzi. Naam, studioni bila shaka kama unavyojua siko peke yangu, tuko naye dada zangu Madina Eid pamoja na Ramla Abdi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mko freshi?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Haya, agizo kwa machifu wasake wanafunzi. Wanafunzi kama unavyojua takriban 200,000 na hawajaweza kujiunga bado na shule za upili kama ilivyokadiriwa na Wizara ya Elimu, wakiahidi kwamba 100% wanafunzi lazima waweze kujiunga na form 1 ama kidato cha kwanza katika shule za upili. Lakini mpaka hivi sasa hali ya sintofahamu inaendelea kushuhudiwa, ikiwa ni wanafunzi zaidi ya 200,000 na kitu bado hawajiunga na shule za upili. Mpaka sasa hivi imekuwa ni agizo kwa machifu wapate kuwasaka wanafunzi ili wajiunge na shule za upili. Sijui kunani?
Naam, kwa kweli ni jambo lizuri na ni pendekezo nzuri na ni amri nzuri kwa machifu, lakini swali ni je, hawa machifu ama serikali itafadhili watoto kila kitu 100%? Kwa sababu wale hawajajiunga ima ni karo hawana au zile pesa za kununua vitu viwili vitatu.
Naam.
Kwa mfano uniform. Kuna zile essentials mtu anahitaji. Je, huyu chifu atafadhili ama serikali itafadhili kikamilifu huyu mtoto aende shule?
Naam. Nadhani mara mingi machifu hutumika kuweza kushtaki wale wazazi ambao hawapeleki wanao shuleni.
Ni swali ambalo tofaa tujiulize.
Ni chifu akwende atafute kijana ambaye anarandaranda kule akwende shuleni, alafu amshike, amkamate, amweleze mbona hujaenda shule 1 2 3, amdadisi 1 2 3, alafu ampeleke kwa mzazi wake ama guardian wake, mlinzi wake, ili waweze kufanya uchunguzi kwa nini hajakwenda shuleni. Na kama unavyojua serikali imezidi kukariri kwamba karo sio sababu ya kutompeleka mtoto shuleni, na hii ni jambo ambalo lazidi kutoa watu jasho. Sasa kama karo haihitajiki, haya mtoto atakwenda vipi shule?
Sasa kwa mfano kama wale wanafunzi ambao hawajaweza kujiunga na kidato cha kwanza ni almost 300,000, right?
Naam.
300,000 ambapo serikali yenyewe ile pesa ambayo walikuwa wanafaa kutoa ya CDF yenyewe ilipunguzwa.
Naam.
Pesa hazitoshi. That means saizi wewe kuambia mzazi kuwa unalazimisha mtoto wake kwenda shule kama hautaweza kumfadhili kama anavyosema Madina 100%, hiyo ni makosa kubwa sana. Kwa sababu hivi majuzi tumeona pia kwa local TV station moja hapa nchini, tukaona kunao wale wazazi ambao walichukua ile extra step, wakaenda kwa hizi local TV stations, wakaanza kuzungumza na wao, wakawaambia oya, tutafutieni tu wale ambao wanaweza kufadhili hawa watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wameperform vizuri, lakini karo na yale mahitaji yote sisi hatuna.
Naam.
Unaona, ni hawa wazazi wenyewe wamejipeleka kwenye hizi runinga kuhakikisha kuwa wanaweza kutafutiwa hawa wafadhili. Kwa hivyo serikali ikisema kuwa lazima mtoto aende, sawa, wewe umesema lazima hawa watoto waende, hatuna shida nayo, lakini je, mtafadhili hawa watoto? Hapo ndo swali inabaki.
Hata wakisema labda kama wasiende labda vyuo vya bweni, shule ya upili ya bweni, hizi day school watawapa uniform for free ama wataruhusiwa waende na nguo za nyumbani, viatu?
Watawapatia uniform, kuna vitabu, karo. Unajua, kwa sababu wengi wao kama huyu mzazi ambaye nilimuona kwa TV, alikuwa anasema kuwa yeye alikuwa amejipanga na karo na kila kitu, lakini akaghafilika, mama yake akakuwa mgonjwa.
Naam.
Kwa hivyo hii period ya November December pesa zote zimeenda kuhakikisha kuwa mamake amepata matibabu.
Naam.
Sasa akasema sasa hivi niko stranded, mtoto wangu ameperform vizuri, lakini karo sina.
Naam.
Sina karo, sina ya kumnunulia uniform, sina chochote. Sasa kama serikali itahakikisha kuwa imefadhili hizi zote, kwa sababu kunao wale wazazi ambao hawana. They don't have at all.
Haya, tuachane na hayo. Tusalie lakini katika masuala ya elimu. Kulingana na Wizara ya Elimu, wanasema kwamba wanafunzi waliopata alama ya E watajiunga kwa lazima na vyuo vya kiufundi. Hapa sasa wameandika pale kwamba ni lazima wajiunge na vyuo vya kiufundi. Ni takriban wanafunzi 48,000 ambao walipata E katika mtihani wa KCSE mwaka jana. Kwa hivyo kulingana na Wizara ya Elimu, hasa katibu katika wizara hiyo Belio Kipsang amesema kwamba wanafunzi wote ambao walimaliza kidato cha 4 na kuanguka mtihani lazima wajiunge na vyuo vya kiufundi ambapo watasomea kozi mbalimbali za kazi za mikono. Bila shaka kulingana na Wizara ya Elimu, it is a must. Wale ambao walifeli mtihani hawawachwi nje, wanajiunga na vyuo vya kiufundi.
Hii must.
It's a very good initiative. It's a very good initiative. I support the government.
But
100%. There is no but there.
there's a but.
Shaib. Hamna but. Kwa upande wangu hamna but.
Mimi niko na but. Vyuo vya kiufundi ni bure.
TVET.
Yeah.
Hawajasema ni bure.
Hawajasema ni bure. Yaani ni lazima ujiunge na vyuo vya TVET.
Lakini mimi nadhani ni jambo lizuri, hata kama si bure, angalau hawa wanafunzi ambao wamefeli, na waliofeli ni 48,000, ni wanafunzi wengi, asilimia kubwa.
Kabisa. Wengi sana.
Sasa angalau wamepewa nafasi ya kwenda, hata mtu apambanye pambanye vile atavyopambanya pesa, angalau ana nafasi, kwa sababu mtu kwanza kuanzia hata ni D minor, lakini E ulikuwa ukipata E ni uende ufanye kazi, maybe ufungue biashara, au ulikuwa hauruhusiwi kuendelea na masomo kwa sababu shule haikupokei, haingekubali.
Kabisa. Hakuna shule ingekubali.
Lakini sasa unakuta hizi shule za kiufundi zimeruhusiwa ama zimelazimishwa kuwapokea hawa wanafunzi, na huyu mwanafunzi hujui mbona alifeli.
Naam.
Kuna wengine walifeli kwa sababu ya sababu zingine ambazo hazingeepukika.
Hawaelewani na vitabu, lakini kwa mkono wako smart sana.
Kweli mikono kweli wako sawa, nadhani itawawezesha kwa njia moja nyingine, na nadhani wazazi na wanafunzi kama hao wa take advantage ya kweli.
Kabisa.
Ni kama vile walimu, unakumbuka kuna wakati walimu waliambiwa tukiwa na D+ unaweza somea ualimu, wengi walifaidika na sasa hivi wengi ni walimu ambao wanawafundisha wanafunzi mbalimbali.
Naam, bila shaka
Mimi napongeza serikali kwa hilo.
No.
ni hatua nzuri. Kuna mzazi mmoja hapa anahoji, anasema itakuwa ni vizuri iwapo watafadhiliwa katika masomo hayo, maana wanafunzi kama hawa wakianza kuingia katika haya mashule ya TVET, hasa TVET, pesa za karo huwa ni nyingi kwetu wazazi.
Lakini TVET si pesa nyingi hivyo, si kama university na si kama college bila shaka.
Na si kama high school. Na si kama high school pia.
Na je, hizi TVET?
Iko juu ya high school na iko chini ya university.
Shaib, hizi TVET wanakubaliwa labda ile mkopo ya HELB?
Naam. Haiwezi kataa, hawezi kataa, hawezi kataa.
Basi
Shida labda huwa, shida
wang'ang'ane.
Lakini sijui mbona sisi wa Kenya yani tunataka kila kitu cha bure.
labda
Kikwazo, kikwazo.
Yani tukisailishiwa pande hii tunaleta ugumu pande nyingine.
sasa Madina, swali langu laja hapa, tumesailishwa vipi?
Angalau wanafunzi wetu waliofeli wameruhusiwa sasa kwenda katika vyuo vya ufundi badala ya kukaa nao nyumbani, tuanze kuwawekea mabiashara ya kuuza mandizi, njugu.
Naam.
Angalau sasa watapata nafasi, kwa sababu kumbuka huyu mwanafunzi ametumia miaka 4 kusoma Ramla.
Ni shule wanaenda Madina. Naam.
12.
12, alafu mtoto wa Mungu anakuletea hii, alafu hauwezi msaidia kivyovyote, ima arudie ama akusaidie kazi nyumbani.
Yes, 8 plus 4.
Lakini ni afueni kwa sisi wazazi, kwa sababu angalia huyu mwanafunzi labda yuko talented. Unajua CBC haitakuwa na hii mitihani, kwa sababu mtoto atajigundua mapema, mimi naweza soma ama mimi naweza kazi za mikono ama mimi nina talanta. Lakini hii 844 ukifeli, mtu ni kana kwamba umefeli katika maisha, kwa sababu hii 844 ilituwezesha sana kuajiriwa, na hauwezi ajiriwa kama kichwani hakuna kitu kweli.
Naam.
Huwezi endelea na masomo kwa sababu kama ukifeli huwezi endelea na masomo. Lakini ni afueni kubwa kwa sababu huyu mwanafunzi aliyefeli amepewa nafasi ya kuendelea na masomo na kesho atajisaidia. Na ndio maana mimi naunga mkono 100% CBC, kwa sababu CBC itawezesha wanafunzi wawe wabunifu, wajiajiri kuliko kuajiriwa. Sisi 844 lazima uajiriwe pahali, labda ujiongeze ongeze, ufungue biashara kama Ramla.
Haya, katika taarifa nyingine nasema Azimio yasitisha mkutano wake wa kufa kupona. Kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa umetangazwa na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga, ambaye alisema kwamba mkutano huo utafanyika leo, lakini umeahirishwa. Kwa hivyo mkutano huo haujajulikana utafanyika lini, lakini ODM wanasema kwamba wanashughulikia kuweza kukusanya bila shaka kazi muhimu ya usajili wa wanachama katika vitongoji. Kwa hivyo hawawezi kuhudhuria mkutano huo hadi wakati ambao utatangazwa tena. Kwa hivyo ni pigo kwa Azimio, kwa sababu Raila Odinga kama kiongozi wao kila mara hushinda akisema kwamba hakuna mgawanyiko katika muungano huo, lakini huu tena ni mkondo mpya ambao hatua hiyo imechukua kuonyesha kwamba labda hawako pamoja.
Sijui inakaa vipi, maana hiyo ni picha ambayo naam.
Nilisema juzi hii miungano haiwezi dumu kwa sababu kila kiongozi katika hii miungano mtu anajali maslahi yake mwenyewe, na ndio maana mtu akigundua kuwa maslahi yangu hayatekelezwi anajiondoa.
Naam.
Sasa huu mtafaruku ni kwa sababu kila mtu nataka kitu fulani, nataka kitu fulani, kama hicho kitu sipati najiondoa.
Naam. Naam.
Na ndio maana miungano kama hii mwisho wa siku huwa inavunjika baada ya kampeni, kwa sababu baada ya kampeni tunaona watu wanasalitiana, unaona watu wengine hawafanyi nini, hawapewi kile walichoahidiwa kupewa.
Naam. Naam.
Na nadhani mkutano kama huu kuna sababu nyingi ambazo zimesababisha uvunjiliwe mbali, kwa sababu hawajaelewana, hawakubaliani, na labda kuna watu ambao wanahisi kuwa sisi tumedhulumiwa kwa njia moja au nyingine, ama ahadi ambayo tulipewa wakati wa kampeni, kuna uwezekano hiyo ahadi isifanye nini, isitekelezwe. Nakumbuka Azimio la Umoja wa Kenya ilijumuisha viongozi wengi na kila kiongozi pale alikuwa ameahidiwa jambo fulani. Kwa bahati mbaya hawakumudu kutoa uongozi. Sasa hapo wengi walifanya nini? Na ndio maana tuliona baada ya uchaguzi wengi walihama chama cha muungano wa Azimio wakaenda muungano wa Kenya Kwanza, kwa sababu wale ambao walikuwa hawana subra na wale ambao labda walipata mwaliko hawakusita.
Muungano wa Azimio. Naam.
Sasa tutarajie mengi ambayo yatafanyika ambayo hayatafurahisha wengi, kwa sababu miungano kama hii mwisho wa siku, na si muungano huu, tuangalie miungano ya hapo awali.
Naam. Lakini mara mingi huwa ni miungano ambazo zimeshindwa katika uchaguzi. Na ukishashindwa tu uchaguzini hivi hali inaharibika. Kwa mfano ilikuwa ile One Kenya Alliance, OKA, NASA pia ilikuwa katika hali hiyo hiyo. Mambo mengi tu hufanyika baada ya kushindwa, alafu mshatangaza mawaziri ni kina nani hata kabla ya uchaguzi. Baadaye mambo inaharibika mbele mbele, unakuwa tena wewe si waziri tena.
Kweli walikuwa washaunda serikali kamili hata kabla ya uchaguzi.
Jamani.
Kweli, kwa sababu ukiahidiwa jambo fulani Ramla, alafu ghafla bin vu usikie hilo jambo hutawahi lipata, na labda uliwekeza nguvu, pesa, kila kitu,
Hauonekani tena.
Time.
time yako katika jambo hilo. Na ndio maana napongeza sana Musalia Mudavadi na Wetangula, walijinasua na mapema.
Wakaondoka walikoondoka.
Kweli.
Inasemekana waliona mbele, waliona mbali.
Kalonzo sijui mbona aliteleza teleza, pia angekuwa amepata nini yake.
Naam. Haungetarajia lakini akwende kwa mwenzake kule. Au alikuwa na historia nyingine.
Lakini mambo yafanyika tofauti.
Hata. Naam.
Yaani vile mambo yalifanyika watu hawakuamini.
Hawezi tarajia.
Lakini mimi husema yote 9 10 yote yashapangwa.
Lakini hakuna siku Mwanaidi ungemwona kiongozi wa One Kenya kama Mudavadi ameondoka amekwenda kwa naibu rais William Ruto, alafu tarajia asishinde. Haingekuwa. Alikuwa ashajua hapa nimechezwa pande hii, wacha nikimbie pande hii. Ni siasa tu.
Katika maisha ni kujipanga.
Ni siasa tu lakini kama unavyojua. Haya, tuende katika mada ya leo. Mada ya leo sasa kuhusiana na ugumu wa maisha ukiendelea kupanda na huenda ikapanda tena maradufu kwa sababu ya shirika la fedha ulimwenguni IMF, ambayo bila shaka imeendelea kushinikiza serikali ipandishe bei ya bidhaa, hasa bei ya mafuta, na iondoe ile ruzuku ama subsidy ambazo zimewekwa kwa bei ya mafuta ili Wakenya wapate kugharamika zaidi, tulipe deni ya shirika hili la ulimwenguni ama IMF. Imegonga dakika 55. Baada ya muda mrefu tutapokea muhtasari wa habari, alafu tutazamia mada hii tukuchambulie kwa kina. Msikilizaji, utapata pia fursa ya kusema nasi, kupiga simu, kutoa maoni na kuelezea mchango wako katika mada ya leo ya Dau la Iqra. Usiende mahali, zidi kujumuika nasi. Tunarejea baada ya muda usio mrefu. Tunakuacha na salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.